إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nisiwe mchoyo wa fadhila kuwashukuru ndugu zetu wa Islamic Foundation pamoja na ndugu zetu wa Safina Islamic Foundation kwa kuweza kuandaa kongamano zuri kama hili. Wallahi kuna faida kubwa sana. Ingelikuwa kila mmoja ambaye amehudhuria hapa akawa angalau ana karatasi. Najua kwa kumegawiwa makaratasi watu waandike, lakini wengine vitabu mpaka sasa hivi hakina hata neno moja. Wallahi ni mtihani. Tujifunze kuandika na kuweka kumbukumbu. Ndugu zangu katika imani, mada niliyopewa kwamba umuhimu wa Muislamu kulinda amani. Amani kinyume chake ni hofu. Na mada hii mashehe wameizungumza, imezungumzwa zaidi ya mara tatu mada hii ya amani, amani, amani. Kutokana na umuhimu wake na hali ya sasa hivi. Kwa sababu juzi tu tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kuna baadhi ya sehemu hakuna amani kwa sababu ya uchaguzi huo huo. Ndiyo maana mada ya amani ikachukua nafasi kubwa sana, ikachukua anwani ya kongamano zima, kwamba amani ikiwepo utulivu utakuwepo. Amani ikitoweka, basi nchi au mahala panakuwa pana fujo, pana umwagikaji wa damu na watu wengine kukaa kwenda kuishi nchi kwa zao.
Sio zao.
Lakini kuna sababu ambazo zinafanya amani itoweke. Mfano, ukabila, kujifahari, kudharauliana baadhi yetu, kudharau wengine. Hizi ni miongoni mwa sababu chache tu za kuvunja amani. Muislamu kama Muislamu anakatikana Muislamu aweze kulinda amani na kuweza kuheshimu amani.
Kwa sababu amani ni tunu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Amezungumza katika aya nyingi kama walivyozungumza wa nyuma, sitaki kurudia hiyo. Zimezungumzwa hadithi nyingi ambazo zinashajiisha tulinde amani ya kila Muislamu awe analinda amani. Ndugu zangu katika imani, amani kwa Muislamu ni kitu ambacho ni wajibu. Bila ya amani hakuna maendeleo. Bila ya amani hakuna utulivu. Na tunatakikana tuilinde amani. Min ajalli ni'am, ni katika neema tukufu sana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi wanadamu. Ndugu zangu katika imani, amani ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi wanadamu, hususan Waislamu, kama ambavyo dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo inazungumza mambo ya amani kama ilivyo jina lake Al-Islam, unyenyekevu, Al-Islam, amani. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayesema kwa kupitia mtume wake Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, akiwa anaombea mji wa Maka, alipokwenda kumwacha mkewe na mwanaye, akasema Rabbi ij'al hadha albalad amina, e Mola wangu ujalie ufanye mji huu wa Maka uwe ni mji wa amani, usiwe ni mji wa fujo. Na nchi ikiwa na amani inapata maendeleo, lakini nchi ikikosa amani, basi nchi hiyo maendeleo yake yanakuwa hafifu na ni hafifu. Ndiyo maana mara nyingi nikizungumza mada hii wanawaelekea sana wanasiasa, kuambia kwamba wanasiasa wasiichezee amani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Yaani wasiichezee amani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia nchi yetu kuwa na amani. Tuna mifano mingi tu ya majirani zetu ambavyo walivyokosa amani. Serikali hii ilipokea wakimbizi wengi sana nchi za jirani kwa sababu ya watu kugombea madaraka. Dunia imewafanya watu wakauana kwa sababu ya kutaka vyeo, nchi zao zikakosa amani. Watu wameuana kwa sababu ya ukabila. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitukataza sisi kujinasibisha na ukabila na utaifa. Ikafika wakati mpaka akasema da'uha fa innaha muntina, acheni ukabila. Ukabila ni uvundo unaonuka. Leo hii wako watu ambao wanajinasibisha kwamba wao ni watu wa miji, ndio wenyewe maal watani, Sasa wao kwa ule uhali watani wao ndio wanakuja kuharibu na kuvunja amani, kwa sababu wao wanataka fulani ambaye ni kati yao ndiye awe mtawala. Hili ndio tatizo, na kwa tatizo hili ndiyo maana hali inakuwa ni mbaya, na serikali inasisitiza watu watunze amani. Ndugu zangu katika imani, amani ni kadude kadogo sana. Yaani unaweza ukakashika kakakatika na kakiponyoka kadondoka chini yako ka amani yako, kukarudisha tena ni mtihani mkubwa sana. Tunashuhudilia baadhi ya nchi katika dunia. Ndugu yangu katika imani, labudda an na'lama anna intishara al-amni matlabu min ahami matalib al-hayati. Ndugu yangu katika imani, kuenea kwa amani ndiyo matakwa ambayo maisha yetu ya duniani yanahitajia hayo, yanahitajia hiyo amani. Ukiwa na amani utasoma vizuri, ukiwa na amani utakwenda shamba kulima, ukiwa na amani utafungua duka, utafanya shughuli mbalimbali za kutengeneza uchumi wako. Lakini ukosefu wa amani, mambo yote hayo uwezi ukayafanya. Badala ya kulala nyumbani utalala barabarani, utalala msituni, utalala njiani, huku unatembea, huku unasinzia, huku unatembea, kwa sababu ya ukosefu wa amani. Kwa hiyo kwamba ni dharura katika dharura ambazo mwanadamu inabidi aitunze amani. Na masalih ya waja ni lazima maslahi haya yapatikane kutokana na kupatikana kwa amani. Haziwezi nafsi zikawa zimeishi vizuri, zikaishi katika mambo ya maendeleo, mambo mema, kama hakuna amani. Amani ikipatikana, na ndio vile vile vizazi vitapatikana. Leo huwezi ukakaa na mkeo ikawa unasikia bomu linatembea tembea angani, mtakimbiana tu. Mwanza hii tuliwahi kupokea hapa Mwanza wakimbizi wa Syria hapa Mwanza. Amekuja mama wa Kiarabu hapa, si mmoja, wanakuja kuomba wasaidiwe. Yote ni kwa sababu nchi yao haina amani. Ndugu zangu katika imani, hifdhul amn amun, kuhifadhi amani, tuhifadhi amani katika kila nyanja, tuhifadhi amani katika dini yetu, tuhifadhi amani katika nchi yetu, tuhifadhi vile vile akili za vijana wetu, tuhifadhi vile vile nafsi zetu na heshima zetu na mali zetu. Ikitoweka amani, vitu vyote hivi haviwezi kupatikana. Ndugu zangu katika imani, amani ndiyo msingi wa imani. Ili imani iweze kurasikh, ni lazima kupatikane amani. Kukiwa hakuna amani, basi elewa ya kwamba imani italegalega. Wengine humu wamefitinishwa, ndugu zetu, majirani zetu na wengineo, nchi ambazo hazina amani, leo hii kumeingia fitina kubwa sana. Angalia Somalia tu, Wenyewe kwa wenyewe Waislamu 99% au 100 ni Waislamu wote. Lakini angalia fitina ambayo wanayo leo, hakuna amani. Ukisema pasipoti yake angalia imepigwa muhuri wa Somalia, tayari huyu gaidi huyu amekwenda Somalia kufanya nini? Ni nchi ambayo haina amani. Vile vile tanbihi, Uislamu sio dini ya ugaidi. Uislamu haulinganii ugaidi kama ambavyo unazungumzwa na watu wasiokuwa Waislamu. Uislamu sio dini ya ugaidi. Uislamu ni dini ya amani. Uislamu wala hausapoti hayo na wala hautambui hayo. Na hao ambao wanaitwa magaidi, Uislamu unapiga vita hao ambao wana fikra hizo. Uislamu ni dini ya amani, Uislamu ni dini ya utulivu. Ndugu zangu katika imani, haifai kwa Muislamu kumtisha Muislamu mwenzake. Tarwi'ul muslim mamnu. Ukawa unajenga fikra za kuwaogopesha watu ili watu waione kwamba hiyo ni dini. Hakuna dini ya kuogopeshana. Tukiangalia mji wa Mwanza, miaka miwili iliyokwisha ilikuwa ni mji ambao una mtihani mkubwa sana, hususan kwa wanawazuoni, hususan kwa mashehe. Ukionekana una ndevu tu ilikuwa ni mtihani. Lakini je, ndivyo? Lakini Waislamu ndio wasimamizi wakuu wa amani. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, la yahillu muslimin an yarwi'a musliman, si halali kwa Muislamu kumtishia Muislamu mwenzie. Haifai Muislamu kumjengea hofu Muislamu mwenzako kwa sababu yoyote miongoni mwa sababu, haifai. Si kumtishia kwa maneno mpaka kwa vitendo. Inatakikana Muislamu atie umuhimu neno amani, alitangaze kama vile ambavyo anatangaza akida. Muislamu hafai kumnyoshea Muislamu mwenzake silaha. Muislamu hafai kumnyoshea mwenzake hata wembe kwa lengo la kumdhuru. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man hamila alaina silah falaysa minna, yule ambaye atatubebea silaha kwa lengo la kutaka amani, basi yeye si katika sisi. Ndugu yangu Muislamu, leo hii wako ambao wanajiona kwamba wao ndio wanaostahiki. Watu akimuona Muislamu mwenzake maadama wanakhtalafiana jambo dogo tu, si katika usul, mambo madogo madogo ya furu, anamwambia lazima asimamishwe hadi atwaharishwe. Ndugu yangu katika imani, alafu Uislamu ni dini ya elimu. Ni lazima mtu usome Uislamu, hili nifanyalo uiangalie lipo au alipo. Unaweza ukajiona kwamba wewe unafanya jambo hili ni sahihi, lakini kumbe unatoka kwenye Uislamu unakuwa ni kafiri. Tumekatazwa sisi hata kuashiria kwa silaha, kumwashiria ndugu yako kwa silaha tumekatazwa. Mtume akasema la yadri la'alla shaytan yanza'u fi yadihi fayaqa'u fi hafrat minan nar. Wale shaytan ile silaha ya ndugu yako, basi shaytan akaitoa mkono wako ukamdhuru mwenzako, akadhurika na akafa, wewe ukawa ni miongoni mwa watu ambao wataingia katika mashimo ya moto. Ndugu yangu katika imani, tulinde amani. Amani ni tunu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, na wale ambao wanasimamia hali za raia wajue kwamba wao ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye aliyewapa taufiki hiyo ili waweze kusimamia hii amani ya nchi, amani ya sehemu na amani ya raia. Ndugu yangu katika imani, tulinde amani kwa hali yoyote ile iwayo. Tuilinde amani, Muislamu kwa Muislamu mwenzake, Muislamu kwa yule ambaye hata si Muislamu, lazima apate amani kutoka kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye wanasalimika Waislamu wenzake, kwa mikono yake haiwezi ikamdhuru Muislamu mwenzie, na vile vile maneno yake hayawezi yakamdhuru Muislamu mwenzake. Huyo ndio Muislamu sawasawa. Muislamu si mtu wa kutoa maneno mabaya yanayoashiria uvunjifu wa amani, kama vile ambavyo wanasiasa mtu akwambia afadhali tupigane, ni kwa sababu hujaiona bunduki risasi kilia, ndiyo maana unapiga kelele hilo. Haujaona watu wana bomu linaanguka wanatawanyika, na ukiangalia mwanao mkeo amefariki pale pale, au wewe na mke wako mnatawanyika, hauelewi yuko wapi, haujui yuko hai au amekufa. Ndio maana unakuwa fedhuli. Ndugu yangu katika imani, tuilinde amani ya nchi yetu, tuilinde amani, tusivunje amani. Imefikia kwa umuhimu wa amani, serikali ikaunda kabisa, sijui ni tume au ni taasisi ya watu wa kulinda amani, na hao ni viongozi wa kidini, wanasimamia amani isivunjike, na wakishajiisha watu wao wasiwe ni wavunjifu wa amani. Ndugu zangu katika imani, mu'min wa kweli, mu'min wa kisawasawa hawezi kuwa yeye ni sababu ya uvunjifu wa amani, kwani amani ya mahala, amani ya nchi, amani ya mkoa, yeye ndiye wa kwanza kabisa kuisimamia ili amani iweze kudumu sehemu hiyo. Ndugu zangu, mada hii imezungumzwa sana, sina mengi ambayo nitafika hapa, lakini nasema kwamba tudumishe amani. Kauli zetu, vitendo vyetu viwe ni vya kuashiria katika kudumisha amani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.